Hizi ni habari za huzuni sana na ni habari ambazo zimefanya Tanasha Donna moja kwa moja aweze kuandika namna ambavyo ameguswa na kitu ambacho kimetokea sasa hivi. Unajua Tanasha sio mtu wa kuposti mara kwa mara, na ukiona Tanasha ameposti basi ujue kabisa kwamba jambo ambalo limetokea au kitu ambacho kinaendelea kimemgusa sana Tanasha Donna. Kwa sababu sasa hivi ni mwezi wa 7 na Tanasha Donna juzi hapa aliandika kupitia Instagram kwamba zimebaki siku chache kabisa ili kuweza kusherehekea siku yake ya kumbukizi ya kuzaliwa ambayo inakuwa tarehe 7 mwezi wa 7. Hivyo kuelekea siku kuu ya kumbukizi ya kuzaliwa ya Tanasha Donna leo hii ameandika vitu kwa huzuni sana na amesema anawaombea wote waliokutana na tatizo pamoja na hili janga kubwa kabisa ambalo linaendelea nchini Kenya. Kuna habari ilianza kupatikana na kusambaa sana kuanzia siku ya jana hapa kuhusiana na ajali ambayo imetokea Kenya Londiani pale na imepoteza watu wengi sana, zaidi ya watu 52 wamefariki, na hili jambo kiukweli kabisa limetoa kabisa ile mudi ambayo Tanasha Donna alikuwa nayo, kwa sababu kuanzia mwezi wa 7 ulivyoanza Tanasha Donna alikuwa anaposti sana kuhusiana na birthday yake na nini, lakini baada tu ya hii ajali kutokea Londiani pale, Tanasha Donna kwa uchungu sana ameweza kuandika maneno haya kupitia Instagram. Kwanza kabisa ameposti picha inaonyesha alama ya mshumaa na pale pembeni akaandika Londiani, na pale pembeni pale kuna picha nyingine ambayo Tanasha aliposti akaandika, ninawaombea ndugu wa marehemu wote waliopata ajali kwenye hii ajali ya Londiani. Hivyo Tanasha Donna anatoa maombi yake na dua zake kwa ndugu zao wote, Mwenyezi Mungu aweze akawafariji katika kipindi kigumu kabisa hiki ambacho wanakumbana nacho sasa hivi. Ni watu wengi sana, ajali imeua zaidi ya watu 52 hadi sasa hivi. Ni kitu ambacho kiukweli kila mmoja akisikia taarifa hii lazima aumie, lakini Tanasha Donna anaumia sana kwa sababu ajali hii imetokea mwezi wa siku yake ya kuzaliwa, mwezi wa birthday yake Tanasha Donna. Hivyo kuna mudi ambayo Tanasha Donna hana tena baada tu ya kusikia taarifa hizi za ajali. Na baada ya hapo Tanasha Donna alipunguza kidogo kuposti na akazidi kuposti maombi kwa ajili ya watu hawa ambao wamefariki kupitia ajali ya Londiani, lakini pia anazidi kuombea ndugu pamoja na jamaa wote waliohusika na msiba huu, walioguswa na msiba huu wa Londiani. Hili ni jambo ambalo watu wengi pia wamempongeza Tanasha Donna kwa sababu kati ya watu maarufu wa Kenya ni wachache sana ambao wameweza kuguswa na tukio hili la ajali ambalo limetokea Londiani, lakini Tanasha Donna ameguswa sana na watu wengi wanasema hivi ndivyo ambavyo inabidi tuishi, hata kama ni msanii, lakini kama kuna tukio kubwa ambalo limetokea haina budi ya wewe msanii kukaa chini na kuomboleza na Wakenya wenzako au na watu wa jamii yako. Hilo ni jambo ambalo watu wengi sana wanamsifia Tanasha Donna kwa maamuzi ambayo ameyafanya, lakini pia wanazidi kumpa pole Tanasha Donna na kusema Tanasha kwamba asiwaze sana, lakini azidi kuombea hawa watu ambao wamepoteza maisha. Lakini pia Tanasha Donna anasubiri birthday yake ya tarehe 7 mwezi wa 7, lakini haitakuwa the same kwa sababu ameguswa sana na hili tukio ambalo limetokea siku ya juzi hapo Kenya. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru na nikutakia siku njema.